الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma توحيد الأسماء والصفات. قال حفظه الله: الفصل الثاني، منهج أهل السنة والجماعة في أسماء الله وصفاته. Mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika majina ya Allah na sifa zake. Na hapa Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala ataeleza kwa kifupi, lakini maneno ambayo yana faida kubwa sana ndani yake katika kufahamu kiujumla mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika itikadi yao juu ya majina na sifa za Allah azza wa jalla. Qala: manhaju ahli sunnati wal jamaa min as-salaf as-salih wa atba'ihim. Mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika salafu salih na wafuasi wa mfumo huo wao uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithbatu asma'illahi wa sifatihi kama waradat fil kitabi was sunnah, ni kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake kama zilivyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini iwe hivyo? Li'annahu la ahada a'lamu billahi min Allah, na hii ni kwa sababu hakuna yeyote anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anavyojijua dhati yake. Wala ahada min alkhalqi a'lamu billahi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na hakuna yeyote anayemtambua na kumfahamu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe kama mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana twathibitisha majina ya Allah na sifa zake kama zilivyokuja katika kitabu chake, kwa sababu Allah amejieleza mwenyewe sifa zake zile na majina yake, na kama ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndivyo alivyomueleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wayambani manhajuhum ala alqawaid at-taliya, na mfumo wao umejengewa juu ya misingi inayofuata. Kisha akaanza kutaja misingi hiyo. Msingi wa kwanza aliotaja, annahum yuthbituna asmaa Allahi wa sifatihi kama waradat fi alkitabi was-sunnah ala dhahiriha. Ahlu sunnati wal jamaa ni wenye kuthibitisha majina ya Allah na sifa za Allah kama zilivyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhahiri yake.
Wama tadullu alayhi alfadhuha min almaani, na pia waamini na kuthibitisha yale maana yanayofahamika katika lafdhi ya lile jina au sifa. Wala yuawilunaha an dhahiriha, wala hawafanyi ta'wil wakaondoa ile maana ya dhahir iliyoko katika hizi nusus. Wala yuharrifuna alfadhaha wa dalalataha an mawadhi'iha, wala hawapindishi lafdhi zake na dalail, yani maana yanayokusudiwa katika lafdhi kama zile hawazipindishi kutokamana na vile zilivyokuja, bali wazibakisha vile vile zilivyo. Kwa hutaona ahli sunna wakisoma nas ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, wakasema istawla, la, bali itabakia lafdhi yake ni istawa kwa maana yake dhahir kama ilivyokuja katika kitabu cha Allah, vile vile ilivyokuja watathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, amelingana juu ya arshi yake kama ilivyokuja, sifa ambayo yalingana na utukufu wake wala hafanani na chochote katika viumbe wake. Kinyume na ahlul bid'ah, utaona hii nas wakiibadilisha mwanzo lafdhi yake kusema istaula, na maana yake pia wakasema ametawala, basi itakuwa ufalme wake ametawala kwenye arshi peke yake, na mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake vyote hivi amevitawala Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii maana si sawa, wamepindisha maana ya usawa ambayo imekuja katika kitabu cha Allah. Pia katika misingi, yanfuna anha mushabahata sifati almakhluqin. Ahlu sunnati wal jamaa ni wenye kukanusha kufanana sifa za Allah na sifa za viumbe wake. Hili jambo walikanusha, kinyume na wanavyopagazwa na watu wa bid'a. Watu wa bid'a utaona wanyoshia vidole ahli sunna na kusema kuwa wale wamfananisha Allah na viumbe wake. Si kweli, bali katika misingi ya itikadi ahli sunna katika majina na sifa za Allah ni wenye kukanusha kufananisha sifa za Allah na za viumbe wake, kama qala ta'ala, laysa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano wake, hana mithali yake chochote kile. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwingi wa kusikia na kuona. Hebu tuiangalie hii aya tu peke yake kwa mfano. Ukitaka kujua kuwa itikadi ya ahlu sunna iko sawa katika hili, tizama hawa ahlul bid'ah. Je, kuna mtu anayekanusha kuwa Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona? Hakuna anayekanusha katika watu wa bid'ah kuwa Allah yuwaona na yuwasikia, sio? Tumekubaliana hapa. Tutatoa aya katika Qur'an ambayo yamueleza mwanadamu au mtu alivyoumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kama hapa, wa huwa sami'ul basir. Umeona vile zimefanana sifa hizi? Je, hii sifa ambayo Allah amemsifu nayo mtu faj'alnahu sami'an basira itafanana hapa wa huwa sami'ul basir? Haifanani kabisa. Sasa kama vile hizi sifa mbili majina ni sawa sawa lakini hazifanani, tieni akili hapo. Kama vile wa huwa sami'ul basir si sawa na faj'alnahu sami'an basira, kadhalika katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala hata zikifanana kwa majina hazifanani na viumbe wake. Nafikiri liko wazi. Katika misingi ya itikadi ya ahli sunna katika al-asma wa sifat, Sheikh Al-Fawzan anasema la yatajawazuna ma warada fil kitabi was sunna, hawajongi mbele ya kile kilichokuja katika Qur'ani na Sunna, hawasongei zaidi hapo.
Fi ithbati asma'illahi ta'ala wa sifati, katika kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake. Fama athbatahu Allah wa rasuluhu min dhalika athbatuhu, kile ambacho Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamekithibitisha katika hilo na wao pia wathibitisha. Wama nafahu Allah wa rasuluhu nafauhu, na kile ambacho Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamekikanusha na wao pia watakanusha. Wama sakata anhu Allah wa rasuluhu sakatu anhu, na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamekinyamazia na wao pia watanyamaza. Maadamu Allah hajakitaja katika kitabu chake wala mtume sallam hajataja, watanyamaza. Kadhalika katika misingi, ya'taqiduna anna nusus al-asma'i was-sifati min al-muhkam alladhi yufhamu ma'nahu wa yufassar wa laysat min al-mutashabih. Waitakidi kuwa nusus zinazotaja majina ya Allah na sifa za Allah ni katika muhkam, bimaana maana yake iko wazi kabisa, yafahamika na yafasiriwa, wala sio katika mutashabih. Na mutashabih ni zile nusus ambazo zahitaji nusus nyingine ili kuziweka wazi. Fala yufawidhuna ma'naha, ahlu sunna hawafanyi tafwidh katika maana ya sifa za Allah. Kwa mfano, وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان, mikono yake miwili ni kunjufu. Ahlu sunna hawasemi mikono haifahamiki maana yake nini, maana yake nini hatujui. Wasema kama alivyosema Imam Malik, alistiwa'u ma'lum, istiwa maana yake yajulikana, wal kaifu majhul, kile ambacho tujui ni namna sifa ya Allah ilivyo. Si kuwa sifa ya Allah haina namna, la, inao namna, lakini sisi hatujui namna ilivyo. Allah ndiye anayejua, sisi hatujui. Wal kaifu majhul wal imanu bihi wajibun wasu'alu anhu bid'atun, na kuamini hii sifa ni wajib, ama kuulizia ni uzushi, ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala fala yufawiduna ma'naha kama yansibu dhalika ilayhim man kadhaba alayhim, wala hawafanyi tafwidh. Tafwidh nafikiri imeeleweka, kusema kuwa maana yake Allahu a'lam, hatujui sisi, kama wanavyonasibishia ahli sunna watu wasiofahamu, wamewazungumzia uongo ahli sunna, bali waelewa maana yake. Na maana yake ya maneno ni kuwa katika Qur'ani kumeshukishwa mambo ambayo hayaeleweki maana yake nini, na haiwezekani. Ama mitume walikuwa wakiwazungumzia watu wao mambo ambayo hayaeleweki maana yake, hata mitume pia hawaelewi maana yake, wasema tu. Yani ilikuwa ikisoma Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, nini maana ya istawa? Allahu a'lam. Kwa hivyo ilikuwa kukiteremshwa katika aya za Qur'an mambo ambayo hayaeleweki, la, bali eleweka, iko wazi. Kwa hivyo kinyume na wanavyowanasibishia wale waliosemea uongo, au lam ya'rif manhajahum min ba'd almuallifin walkutab almu'asirin, au kwa kutofahamu mfumo wao katika baadhi ya waandishi na wale wanaoandika katika magazeti na nini wa asri hii. Pia katika misingi, yufawidhuna kayfiyata as-sifati ila Allah ta'ala wala yabhathuna anha. Tafwidh ni katika kaifia, namna zilivyo sifa za Allah, sisi ndio tusema nini? Allahu a'lam, wal kaifu majhul. Hapo ni sawa, sio kuwa hazina kaifia. Sifa za Allah zinao kaifia, lakini kaifia hiyo anayojua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatujui. Ndio maana al-Imam Malik akisema wal kaifu majhul, hatujui kaifia ya sifa za Allah, sisi hatujui, hatukuambiwa katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume sallam. Wala yabhathuna anha, wala hawafanyi utafiti katika hilo, kwa sababu sio ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia katika kitabu chake, wala Mtume sallama hakuifundisha, wala haina manufaa na sisi kufanya utafiti. Hakuna manufaa kwa sisi, bali itakuwa ni hasara kwetu sisi.
Kwa sababu gani? Tutafuta jambo ambalo hatuwezi kulijua. Kwa kaifia anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sisi tusimamia hapo. Al-kayfu majhul. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.